Shangwe la ubingwa Yanga la hamia angani. E bwana, huko Italia kuna balaa la mashabiki. Napoli wanashangilia ubingwa wao wa tatu wa ligi waliomisi kwa miaka 33, ambapo wanashangilia kwa aina tofauti kidogo, ikiwemo kukodi ndege na kushangilia angani. Sasa unaambiwa Yanga nayo imepanga kulifanya leo kama itautoa ubingwa mara 29. Iko hivi, baada ya matokeo ya jana ya Simba na Ruvu Shooting, Yanga inahitaji ushindi katika mechi ya leo dhidi ya Dodoma Jiji ili itangazwe kuwa mabingwa wa msimu huu, kwani itafikisha alama 74 ambazo hakuna timu yoyote inayoweza kuzifikisha katika ligi kuu bara. Huko kambini unaambiwa morali ya wachezaji, viongozi na benchi la ufundi ipo juu na wamepania kushinda leo ili watawazwe mabingwa, na baada ya hapo washangilie hewani, kwani baada ya mechi kumalizika kikosi kitasafiri na kwa ndege kwenda Afrika Kusini kuwavaa Marumo Gallants katika mechi ya marudiano ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya ushindi wa mabao 2-0 nyumbani. Licha ya Dodoma Jiji iliyo nafasi ya 10 katika msimamo ikiwa na pointi 31 imepanga kutibua shangwe hilo, lakini wananchi kwa kushinda leo, lakini bado rekodi haziibebi, kwani imekutana mara 5 na Yanga imefungwa mara 4 na kutoa sare mara 1. Kama Yanga itashinda mechi ya leo, basi wakati baadhi ya mashabiki wake wakiendelea kushangilia nchini, wengine watakuwa angani sambamba na kikosi kizima wakishangilia kutoka Dar es Salaam hadi Johannesburg wanapoifuata Marumo baada ya mechi itakayopigwa Jumatano ijayo huko Sauzi. Vibe hilo litakolezwa na mabosi wa juu wa Yanga, ambapo makamu wa rais Arafat Haji aliliambia gazeti la Mwanaspoti kwamba tukishinda hapa tutakuwa na morali ya juu, pia itatusaidia kwenye mechi yetu na Marumo, kwani na kule tunataka kupata matokeo yatakayotuvusha hadi fainali. Hivyo mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi uwanjani kuisapoti na kuwa sehemu ya kihistoria ya aina yake. Akizungumzia mechi dhidi ya Dodoma, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi alisema ni muhimu sana kwa timu, kwani lengo ni kushinda na kubeba ubingwa kabla ya kwenda Afrika Kusini, na kutakuwa na mabadiliko katika kikosi. Na nukuu, kutakuwa na mabadiliko kikosini, kila mchezaji yupo hapa ili kuhakikisha Yanga inashinda. Kwa upande wa kocha msaidizi wa Dodoma Kasim Liogope alisema kwamba tutacheza mechi hiyo kwa nidhamu na lengo ni kupata ushindi ili kusogea juu ya msimamo, alisema kocha Kasim Liogope. Hivyo hapo utaona kabisa kwamba Yanga mara baada ya mchezo watakuwa na safari ya kuelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuwafuata Marumo Gallants kwa ajili ya mchezo wa pili wa hatua nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga wakihitaji ushindi wa bao 1-0, sare ya mabao yoyote ama kufungwa bao 1-0 ili kuweza kusonga mbele na kutinga hatua fainali ya kombe la shirikisho.